Kulizuka kizaazaa nje ya msikiti wa Jamia mjini Kisumu mapema leo baada ya baadhi ya wanachama wa muungano wa Waislamu kaunti ya Kisumu kutaka kuondolewa kwa viongozi wa sasa wa muungano huo na kuahirishwa kwa shughuli ya kuwachagua viongozi hao.
Naam, hata hivyo shughuli hiyo iliendelea baada ya polisi kuingilia kati na kuhakikisha kuna hali ya utulivu.
Na shughuli hiyo hata hivyo bado haijakamilika.
Ndizo nyimbo zilizosheheni nje ya msikiti wa Jamia mjini Kisumu. Baadhi ya wanachama wa muungano wa Waislamu kaunti ya Kisumu wakitaka kuondolewa kwa mwenyekiti Khalfan Hamisi na naibu wake Bilali Aida kwa utumizi mbaya wa mamlaka na kufuja mali ya muungano huo. Maandamano yakifanywa siku ya uchaguzi, huku kukiwa na madai kwamba maafisa walipanga uchaguzi huo na kwamba haukutarajiwa kuwa huru na wa haki.
Ikifika wakati ya election tunakuwa na ajenda tatu, ambayo ajenda ya kwanza inakuwa ni AGM. The second agenda ni wale incumbent wanamwagwa chini na wanakuwa ni maraia. The third agenda ndio inakuwa election.
Kwa miaka 6 hakuna kitu ambaye tunapata. Muslim Secondary School imezeeka, hakuna watoto. Misikiti haina hata rangi, haina nidhamu. Kwa hivyo watoto mayatima wanateseka.
Watueleze wazi kwa nini wamebadilisha ratiba ambayo wao wenyewe walikuwa wameweka.
Hata hivyo uchaguzi huo uliendelea ukiendeshwa na baadhi ya viongozi wa Kiislamu, huku waliokuwa wakiandamana wakikubaliwa kupiga kura. Kufikia sasa shughuli ya kuhesabu kura bado inaendelea, hata ingawa kuna hali ya mshike mshike, kwani wasiounga mkono usimamizi wa hapo awali wamesema kuwa watapinga matokeo iwapo kura hiyo haitaashiria matarajio yao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.